Hii hapa sehemu ya pili ya movie yetu ya The Love and the Clown, ambapo tunapata kuona Jemima akipewa kazi ya kwenda kuchukua maji ya kunywa na yeye anamuita mdada wa kazi mwingine ili aweze akachukua maji ya kunywa. Jemima, nimekutuma wewe ukaniletee maji ya kunywa. Kwa nini unamuita mdada wa kazi mwingine? Nataka ukanichukulia wewe hayo maji ya kunywa. Kwa dharau na ghadhabu, Jemima akamwangalia mama mwenye nyumba huku akijisemea moyoni, yani wewe ungejua navyokuchukia wala usingenituma hayo maji ya kunywa. Basi kulingana na heshima ya mfalme itabidi Jemima akachukue maji ya kunywa badala ya yule mdada mwingine wa kazi. Huyu dada ana shida gani eh? Mbona ananichukulia poa sana? Anyway. Basi kwa hasira Jemima alitafuna lile epo kwa nguvu sana kiasi cha kwamba mpaka mume wake akajiuliza, shida ni nini tena? Huku upande wa pili tunapata kuona Neli akiwa na mama yake wakiwa kwenye matembezini barabarani. Mama pole, twende taratibu taratibu, tutakuwa sawa. Tutakuwa sawa mamangu. Mara ghafla anadondoka chini mama Neli. Jamani naomba msaada, naomba msaada jamani, naomba msaada mje kunisaidia. Ah, pole mama, pole pole pole, inuka. Taratibu mama, taratibu. Ah, pole sana. Asante. Asanteni sana vijana wangu, asanteni sana. Pole mama, pole. Pole, haya, twende vizuri, twende. Twende, inuka vizuri mama, tuondoke. Asanteni jamani, nashukuru. Nashukuru kwa msaada wenu. Basi mama Neli akainuka na kuendelea na safari yake akiwa na mwanae. Da, mzee, unamwona yule bi mkubwa? Yaani nusu avunje mguu yani. Sema sio mbaya, tumemsaidia, tumemsaidia. Mume wangu vipi? Ushaongea na rafiki yako? Bwana, nimeongea naye hapa na akatupatia mwaliko hapo kwenda nyumbani kwake kumtembelea. Jamani, basi itabidi tupendeze kweli tuende tukamtembelee rafiki yako. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli itabidi tuondoke na mtoto wako hapa kwa ajili ya kwenda kumtembelea. Nafikiri mimi nitakuwa bize bize kidogo na shughuli zangu, lakini nyinyi mtaenda kumtembelea kwa niaba yangu. Mwanangu, sasa leo itabidi upendeze vizuri, tuondoke twende tukamtembelee chifu. Tumepata mwaliko wa kumtembelea pale nyumbani kwake, sawa? Ah, mama, sawa basi ngoja nikajiandae. Fanya haraka haraka na upendeze hapo, twende tukamtembelee. Haya, sawa mama. Upande wa pili tunapata kumuona mama Neli akiwa amepoa pale. Mara ghafla mwanawe Neli anakuja. Mama, mama, mama. Hey, umeshindaje? Salama, habari za hapa? Hey, mama basi nikwambie nimepata kazi mwenzio. Umepata kazi? Ndio mama, nimepata kazi za ndani. Ah, wow, hongera jamani, hongera. At least tutapata hela sasa ya kwenda kujitibia na macho yangu. Ni kweli mama, nitafanya kazi kwa bidii ili tupate hiyo fedha, twende tukakutibia hayo macho. Asante sana Mungu, asante sana Mungu. Nashukuru sasa majibu yangu yamejibiwa, kazi umepata. Ndiyo mama, nashukuru sana.
Yaani nashukuru sana mwanangu. Kwa haya macho yanavyonisumbua, najua tutapata tu fedha kwenda kujitibia. Asante Mungu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema jamani. Mwanangu hatimaye amepata kazi jamani. Ukafanya kazi kwa bidii, nenda kapambane huko. Sawa mwanangu? Umenielewa? Ndiyo mama, nimekuelewa. Mimi nitaenda kupambana. Nitafanya kazi kwa bidii tupate hiyo fedha kwa ajili ya sana mwanangu. Kajitahidi sana huko.
Huku upande wa pili tunapata kuona mke wake Mtula na mtoto wake Juliana wakiwa wanaenda kwenye nyumba ya mfalme. Karibuni sana, karibuni sana jamani, wageni zetu, karibuni sana. Ah, wow. Hey, nyumba mzuri. Hey, aise, watu wanaishi kwa kweli mwanangu. Hey, aise, pazuri. Pamependeza kweli, yani nyumba mzuri sana mwanangu. Wow. Hey, Malkia, habari? Kawaida. Vipi lakini uko poa? Mimi nashukuru niko poa. Mama, shikamo. Pazuri, nyumba yenu nzuri. Imependeza sana. Pazuri mama, nimepapenda sana. Pako vizuri. Ni kawaida tu lakini kawaida. Nyumba yenu nzuri kweli jamani. Mpaka nimepapenda bure. Hamna, kawaida bwana, kawaida. Basi ndio hivyo, hapa sisi tupo, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Kikubwa ni karibuni sana, mjisikie kama mpo kwenu tu. Sawa. Haina shida mama, haina shida, ni pazuri. Hey Gladness, hebu niitie Beni hapo kwanza. Kumuita, nenda kumuita. Sawa madam. Basi ngoja aje Beni hapa, mtoto wangu mumuone jamani. Huku ndani sasa Beni na rafiki yake ni mzozo mtupu. Ah, jamani, si mambo uende wewe ndo prince, mimi nani naenda pale jamani? Ah, bwana wewe vaa bwana uende bwana, mimi sitaki kuonekana nao watu bwana. Bwana vaa wewe hizo nguo bwana, mimi sitaki kuonekana bwana hapo. Hivi vaa wewe bwana hizo nguo. Ah, sasa jamani wewe ndo prince, mimi navaa kama nani? Eh? Bwana wewe vaa bwana, mimi sitaki kwenda kuonekana huko nao watu bwana. Wewe ndo prince, ndio unatakiwa uvae haya mavazi. Okay, poa basi ngoja nivae.
Ah, jamani. Oh my God. Mbona umependeza? Kantura nakuja kwanza mara moja. Hebu nisubiri kwanza hapo kidogo nakuja. Prince, mambo. Uko poa eh? Ah, wewe ndio jisogeze hapo. Unakaa kaa mbali na nini? Hebu jisogeze kwa Prince hapo. Ah, jamani Prince umependeza. Hey, mwanangu. Hebu msalimie vizuri na mimi ngoja niwaache basi na mimi niondoke zangu. Haya, utakuja baadaye nyumbani mwanangu. Kwa heri. Bye. Kwa hiyo Prince, niambie lakini upo? Mimi mwenyewe nipo nashukuru Mungu. Ah, usijali, usijali. Usijali, kawaida, sawa. Basi sawa, nitakuwa nakutembelea tembelea hapa kwenu. Sawa. Yaani yule jamaa Prince, sijapata kuona aise. Ni mzuri, amependeza. Yaani jamani, basi hapo sasa endelea kujenga ukaribu na yeye ili aweze kukuoa. Sawa mwanangu? Ndio hivyo yani mama, lakini jamani mzuri. Kweli mpaka nimevurugwa yani. Basi mwanangu usijali, akikuoa yule kila kitu kimeisha. Tutakuwa matajiri hapa ndani kwetu, huwezi amini yani. Basi ndio hivyo, kikubwa wewe ni kuendelea kujenga naye ukaribu. Baada ya hapo mtazoeana, mwisho wa siku atakuchumbia, utakuwa mchumba wake na utakuwa ni malkia. Au unaonaje hapo? Mama, imekaa vizuri hiyo, imekaa vizuri kabisa. Basi ndio hivyo, wewe jenga naye ukaribu. Jamani mama, asante, nashukuru sana kwa kunipa maidia. Hamna, usijali mwanangu, vya idea kama hivi ni vya kawaida sana. Wewe jenga naye ukaribu tu, atakuoa yule. Sawa madam. Karibu juice madam. Ah, sawa. Wakati madam akiwekewa juisi, mara Jemima naye anakuja kwa madam. Nimeitika wito wako. Hivi ni kufanya kitu kibaya Jemima, hautaweza amini. Uende mbele urudi nyuma, ujue mimi ndo mama mwenye nyumba na mimi ndo malkia wa humu ndani. Sasa nashangaa unavyonichukulia poa, yani azifu kama wewe ndo, yani ndo wewe ndo mama mwenye nyumba sasa. Si ndio? Naongea na wewe. Haya, sawa. Nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo. Wala hakuna tatizo malkia. Nitalifanyia kazi hilo swala lako. Usijali. Fanya hivyo Jemima, kama utataka kuishi humu ndani, lakini kama hautaki kuishi humu ndani kwetu, milango iko wazi, unaweza ukaondoka ukaenda kufanya mambo yako mengine huko nje. Madam unanifurahisha. Ndio hivyo nakwambia, wewe niletee dharau zako, lakini hapa jua kwamba utakavyozidi kuniletea dharau ndivyo na mimi nitakavyotaka kukuondoa humu ndani haraka sana. Haya sawa, nimekuelewa. Tuone sasa kama utaweza kunitoa humu ndani. Huko upande wa pili tunapata kumuona Neli akiwa amewasili katika nyumba ya Kentu ajili ya kuja kuanza kazi zake za ndani. Wewe ndio Neli eh? Mbona umechelewa? Shikamoo mama, shikamoo. Mbona umechelewa? Ndio kwanza siku ya kwanza unakuja kuanza kazi na umechelewa. Eh? Hivi tutawezana kweli hapa ndani jamani? Umekuja umechelewa hivyo. Tutawezana kweli hapa? Hapana mama, nisamee. Ah? Haya. Mama, huyu ndio mdada wa kazi? Ah, okay, sawa. Ehe, dada karibu sana. Hapa ndo.